Siku hii ya leo inatarajiwa ndege takriban 4 kutokea Israel zikiwa na watalii mbalimbali kutua katika uwanja huu kwa lengo la kutembelea kwenye hifadhi mbalimbali za taifa. Na inaelezwa kwamba hii ni mara ya pili kutokea kwa tukio hili mara baada ya tukio lingine kubwa kama hili la wageni kufika katika eneo hili, ambapo tukio kama hili lilitokea mwaka 2019. Na hawa wamefika hapa tu kwa ajili ya kuja kutembelea hifadhi mbalimbali za taifa ambazo zinapatikana hapa Tanzania, ambazo po juhudi hizi zinaelezwa kwamba zimefanywa na serikali pamoja na wadau mbalimbali wa utalii. Na hivi ndivyo ambavyo waliweza kufika hapa katika uwanja huu wa KIA, pokelewa na wenyeji ambao wamefika kwa ajili ya kuwapokea katika eneo hili.
Hii ndio haipigi watasaluti.
Naitwa Jaji Mstaafu Thomas Mihayo. Leo tuko hapa kuwaeleza na kupitia kwenu kuwaeleza Watanzania kwamba historia inajirudia kwa sababu zifuatazo. Tarehe 9 mwezi wa 4 tulipokea wageni kutoka Israeli 267. Tarehe 13 walikuja watalii kutoka Israeli 195. Leo tunatazamia kuwa na ndege 4 kuanzia saa 7 mchana huu, na tunatazamia kupokea watalii 523, na ndege ya mwisho ambayo inaweza ikafika usiku au kesho itakuwa na watalii zaidi ya 200. Jumla yake ni watalii 1285. Na tunaamini kabisa ya kwamba litaendelea kutokea kwa sababu ya mwelekeo na jinsi tulivyojipanga. Sasa hivi kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan yuko Marekani katika uzinduzi wa Royal Tour. Tunajua ya kwamba uzinduzi huo utakuwa na matokeo chanya, kwa maana kwamba atakapozindua na kutangaza sasa ulimwengu, watu wengi wataijua Tanzania iko wapi na wataona tuna nini na wataendelea kuja kuona maajabu ya nchi yetu. Tuwaombe Watanzania watakaowapokea wageni hawa wawatendee Kitanzania. Watanzania ni nchi ya amani, nchi ya vicheko. Tulikuwa tunafikiria katika bodi ya utalii tuanze kuuza zao la ucheshi wa Watanzania. Watanzania katika Afrika ya ukanda huu ni nchi pekee ambayo Watanzania wacheshi sana. Wacheshi sana, wapole sana, wanapenda sana kusaidia. Tuendelee na utamaduni huo. Ni utamaduni ambao unatutofautisha sana na wenzetu wa ukanda huu. Na hilo sasa mliongea. Jinsi ukiwa nalo unaweza ukafikiria kwamba ni mchezo.
Lakini watu wanapokuja kutoka kule, wanapoondoka, kila akikupigia simu anasema Tanzanians are very kind people. Tanzanians are always laughing. Tanzanians are always ready to assist. Unaona? Sasa hiyo ni sifa moja ambayo tusifanye mchezo. Na wanasema usikione kinaelea kimeundwa. Watanzania tudumishe hiyo amani, watalii waweze kuja, waendelee kuja na kurudi. Mtalii leo anapokuja, kama ni kijana wa miaka 20 au 30 au 25, mtoto wake ambaye ana miaka 3 aje atakapokuwa mtu mzima, na mjukuu wake aje. Wajua ya kwamba wanapokezana sifa njema za Watanzania.
Naitwa Catherine Mbena, afisa uhifadhi mwandamizi kitengo cha mawasiliano TANAPA. Leo ni tarehe 16, tunawapokea wageni wa Israeli kwa wingi huu, lakini kesho kutwa tarehe 18 tunazindua filamu ya Royal Tour kule Marekani, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekea huko na wataalamu tofauti tofauti kuhakikisha uzinduzi huo unafanikiwa. Lakini nini tunatarajia baada ya uzinduzi wa Royal Tour? Tunatarajia kupokea wageni wengi. In fact, wageni walishaanza kuja, lakini tunawatarajia wengi zaidi baada ya uzinduzi wa Royal Tour. Kama nilivyosema awali, tumejipanga kuwapokea na tuko tayari kuwakirimu kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya utalii kwamba kuna zao jipya linaanza la ukarimu wa Watanzania. Sisi ukarimu tumezaliwa nao. Kwa hiyo tuko tayari kuwakarimu, lakini tupo tayari kuwapa huduma bora. Kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, sisi tumeingia katika ubora wa viwango vya kimataifa na tumethibitishwa na Shirika la Ubora wa Viwango vya Kimataifa. Kwa hiyo watarajie mambo mazuri, watarajie huduma bora wanapotembelea hifadhi zetu za taifa zilizopo hapa nchini.
Mimi naitwa Christina Mwakatobe, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa KADCO. Ni kampuni ambayo inaendesha na kuendeleza kiwanja chetu cha kimataifa cha Kilimanjaro. Niseme tu kuanzia Jumamosi iliyopita tumekuwa tukipokea watalii kutoka Israel. Jumamosi, Jumatano na leo siku ya Jumamosi tunapokea zaidi ya watalii 700 hapa. Kwa hiyo jumla tumepokea takribani watalii kama 1285 kwenye kipindi cha wiki moja. Hii inaashiria nini? Cha kwanza ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ye mwenyewe amekuwa champion, amekuwa spearhead wa kumhakikishia kwamba anapromote utalii wa nchi hii. Na sio utalii tu, investment, kuwavutia wawekezaji, eneo la trade, lakini kujenga mahusiano mema, yani international relation na nchi za kimataifa. Haya ndio matunda ambayo tunayavuna sasa kupitia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni shukuru ubalozi wetu wa Israel kule nchini Israel. Imefanya kazi kubwa. Mwaka jana walifanya hiyo promo kubwa ya kuweka matangazo tofauti ya vivutio vyetu kule Tel Aviv kwenye hii public transport ambayo nayo imechangia pakubwa kwenye eneo hili. Lakini niseme tu hizi zote ni juhudi za serikali, na sisi kama uwanja wa Kilimanjaro na management pamoja na wadau wote ambao wako hapa kiwanjani tumejipanga barabara kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wakati, kwa haraka zaidi, wageni wetu wapate the real Tanzanian feeling, the real Tanzanian karibu feeling hapa Kilimanjaro.
Ripoti za AyoTV, na hapa tunaripoti kutoka katika uwanja wa Kilimanjaro wa KIA. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.